Inapofika swala la kazi, iwe ni uigizaji, usanii ama kazi za maofisini, watu wengi husema kwamba huyu ni zaidi ya huyu ama huyu hapa ni bora kushinda huyu hapa, lakini hayo ni maneno tu. Inapotokea mtu anapewa tuzo, means that the person has did the best of his or her knowledge, means kwamba watu wote wame acknowledge kwamba huyu jamaa ni mkali, anaweza na anafaa kuwa mtu bora, na haijalishi ya kwamba mtu huyo kawapita watu wangapi, either walikuwa wako juu yake, ni mastaa, watu wakubwa, haijalishi. Inapotokea mtu anapewa tuzo, means that the person he or she is the best. Na ishu kubwa hapa mpenzi mtazamaji ni kuhusiana na tuzo ambazo hapo jana walipewa wasanii mbalimbali ambao walifanya vizuri katika swala zima la uigizaji. Tuzo hizo ambazo zilikabidhiwa kwa wasanii mbalimbali hapo jana usiku zimewacha watu wengi mdomo wazi mara baada ya Wema Sepetu kukosa tuzo hata moja na pia mwenzake Gabo Zigamba kuibuka mikono mitupu, huku watoto wadogo wakiibuka washindi wa Best Actor na Best Actress. Mtoto mdogo wa miaka 11 darasa la 6 alishinda kama Best Actress na mtoto mwingine mdogo alishinda kama Best Actor. Swala hilo likamfanya Wema Sepetu ashangae sana, kwani alitegemea kuwa Best Actress ama kutoa tuzo hata moja, lakini haikuwa kama alivyokuwa akitarajia na kusema kwamba hajakata tamaa, kwani anaamini ipo siku tena ataibuka mshindi. Na hiyo ndio ishu kubwa ambayo ilikuwa imehappen hapo siku ya jana kuhusiana na wasanii mbalimbali kupewa tuzo mbalimbali. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, usipitwe na habari yote kupitia hapa News TV. Hakikisha tu ya kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexsandru ndo mimi nakupenda, ni The Clouds Money. Hii hapa the News TV and this is how I'm signing out.